Jioni ama siku ya leo nina furaha kusema nimeokoka, Yesu ni Bwana. Na siku ya leo kuna neno moja ambalo nataka tushare kutoka kitabu cha Mathayo 16 kuanzia 13. Mathayo 16 13 hadi 19. Na maandiko haya tunayajua, lakini kuna jambo moja tu nataka tujifunze kwalo siku hii ya leo. Tasoma Mathayo 16:13. Basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi, akawauliza wanafunzi wake akasema. Nataka tushike hapo. Akawauliza wanafunzi wake, kwa hivyo aliuliza wakiwa wote kwa pamoja. Akawauliza wanafunzi wake akasema, watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani? Amewauliza swali hili kwa kuwa kundi lote la watu 12. Wakasema, kwa hivyo walirudisha wote. Wakasema, wengine hunena huu Yohana Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia au mojawapo wa manabii. Walirudisha swali hilo wakiwa wote kwa pamoja. Akawaambia, nanyi mwaninena mimi kuwa ni nani? Tena swali hili amewauliza mara ya pili. Watu husema yeye ni nani? Yesu akiuliza wanafunzi wake. Swali la pili ambalo amewauliza wote tena kwa pamoja, nanyi ambao tumekaa nanyi mwaninena au mwajua ama mnasema mimi ni nani? Simoni Petro akajibu akasema. Swali hili ni Simoni Petro ambaye amejibu peke yake. Swali la kwanza walijibu wakiwa wote kwa pamoja, lakini swali la pili ni Petro peke yake ambaye amejibu. Akasema ya kwamba Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu. Hii tunaona manufaa ambayo Yesu Kristo alikuwa anayanena kwa Petro, si kwa wanafunzi wote, ni kwa Petro ambaye amefunuliwa. Na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. 19. Na hili watu wengi wanalinena, hawakujua ya kwamba sio kila mmoja ambaye aliambiwa neno hili, bali ni Petro kwa kufunuliwa. Yesu alikuwa nani? Akamwambia, nami nitakupa wewe, anaambia Petro, nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Hawa ni wanafunzi wa Yesu, na Yesu mwenyewe akawapeleka kando ya watu wengine ama mbali na watu, ili ajue kama wanafunzi wake walikuwa wanamtambua yeye ni nani. Na ujue ya kwamba walikuwa wamekaa naye ama wamemfuata kwa muda wa miaka 3.
Na Yesu akaona ya kwamba muda wake unayoyoma kuishi hapa duniani, na kwa hivyo alikuwa anataka kujua, je, watu hawa ambao tumeishi nao, watu ambao wamenifuata miaka hii mitatu, wananijua mimi ni nani? Wananifahamu mimi ni nani? Ama wao wananiona kama jinsi watu ambao ni wasomi ama walikuwa Mafarisayo na Masadukayo na wakuu wa sinagogi na makuhani walikuwa wanamchukulia ni nani, kama yeye ni nani? Kwa sababu wakuu wa makuhani na Masadukayo na Mafarisayo hawakuelewa Yesu ni nani, kwa sababu kulingana nao ama picha yao walikuwa wanachukua kwamba Yesu Kristo alikuwa anakuja kama mfalme wa dunia hii, alikuwa anakuja kuitawala mambo yao ya kipolitikali ama kisiasa hapa duniani, na walikuwa wanagojea mtu ambaye alikuwa anafanana na huyo kama mfalme wao. Na wakati huu Israeli ilikuwa chini ya Uroma, na kwa hivyo kulingana nao mfalme ambao walikuwa wanagojea na kulingana na unabii ambao ulikuwa umetolewa ni kwamba angekuja kutoa watu kutoka kwa vifungo. Na wao hawakuelewa vifungo ambavyo unabii ulikuwa unanena kuhusu. Wakadhani ya kwamba ni vifungo kutoka kwa Uroma ama Urumi. Na kwa hivyo walikuwa wanagojea mtu ambaye angezaliwa katika kasri ya kifalme, mtu ambaye angekuwa na nguvu sana kuwaokoa kutokana na Urumi. Because by that time Israel was being colonized by Romans. Na kwa hivyo walikuwa wanagojea mtu ambaye angewafungua kutoka kwa Urumi. Na kwa bahati mbaya Yesu Kristo hakuja kama mfalme huyo. Hata kama alikuja akiwa mfalme, hakuja na malengo ya watu ama matarajio ya watu. Wakajiuliza, je, huyo mfalme ambaye anazaliwa na anazaliwa nje ya kasri ya kifalme, anazaliwa na familia ambayo si ya kifalme, anazaliwa hata akawekwa katika hori la ng'ombe, hawangemwamini, hawangesema kuwa huyo ni mfalme wao. Na Yesu Kristo akajua hilo na akalitambua lile. Na kwa hivyo wakati aliona ya kwamba wakati wake umeyoyoma ya kuishi hapa duniani tena, akawaita wanafunzi wake ili asipae, ili asisulubishwe, ili asipae kwenda mbinguni kama wanafunzi wake hawajajua yeye ni nani. Na akawauliza swali hili, je, watu wanasema mimi ni nani? Wanafunzi wake wakasema, wakaanza kupatiana majibu ambayo ni tofauti. Wewe ni Yohana, wewe ni Yeremia, wewe ni mmoja wapo wa manabii. Lakini alipowauliza, je, na nyinyi, wachana na watu, je, nyinyi mnasema mimi ni nani? Mimi ambao tumekuwa nanyi miaka mitatu, mnanijua vyema, mnanifahamu mimi ya kuwa mimi ni nani. Tumekuwa nanyi nikilisha watu 5,000, mlinijua mimi ni nani? Tulikuwa nanyi nikiambia upepo upoe na ukapoa mara ile. Je, mnajua mimi ni nani? Tumekuwa nanyi nikifufua wafu akina Lazaro. Je, bado mnanitambua mimi ni nani? Tumekuwa nanyi nikitoa mapepo. Je, bado mnanijua mimi ni nani? Lakini ole wao, kwa sababu wanafunzi wake hawakujua yeye ni nani. Baada ya miaka mitatu na baada ya kukua na yeye muda huo wote, hawakujua yeye ni nani. Hii ndiyo mambo ambayo tunakuwa nayo siku hii ya leo kama Wakristo, ya kwamba ni sawa tumeokoka, ni sawa tunasema tunampenda Yesu Kristo, lakini alikuokoa. Je, unajua yeye ni nani? Ama utakuwa kama wanafunzi hawa, baada kuwa na miaka 3.5 hawakujua Yesu Kristo alikuwa ni nani. Walikuwa wanaenda na maoni ya wengine, ya kwamba wengine wanasema ni Yohana, wengine wanasema ni Yeremia, Wengine wanasema inaweza kuwa ni nabii. Na yao yakaishia pale. Hawakujua Yesu Kristo alikuwa nani. Hata siku ya leo tuna watu ambao wako kanisani na wameokoka, na kila siku wanaenda kanisani Jumapili, na wanaenda katika shirika, na wanafanya kazi zote ambazo Mkristo anafanya ama anastahili kuzifanya, lakini hawajui Kristo ni nani, ambaye aliwaokoa ni nani. Vile ambao wanafunzi hao hawakujua yeye aliyewaita watoke katika makazi zao, kazi zao wakaziwacha, ambao walikuwa wavuvi wakaacha, ambao walikuwa watosha ushuru wakawaacha kazi zao, wakaanza kumfuata. Na baada ya miaka 3 hawakuwa wamejua ni nani aliyewaita, hawangeeleza. Na ndio tuko na shida kama Wakristo hata siku ya leo, ya kwamba tunaenda na maoni ya wengine, tunaenda na jinsi wengine wanasema. Tukiambiwa ati Kristo anaonekana kule, tunakimbia. Kristo yuko pande hii, tunaenda. Kristo anasema sijui anarudi lini, sote tunakimbia huku na huku, kwa sababu hata siku ya leo tunaenda na maoni ya wengine kama wanafunzi wake. Baada ya miaka hiyo yote bado hatujajua sisi ni nani. Na tunaona pia vizuri kwa mfano na watoto wa Zebedii. Kwa sababu hawakujua Yesu ni nani, wakaenda wakaambia mama yao, hey, tumeona mtu ambaye anaponya, tunaona mtu ambaye anatoa mapepo, tumeona mtu ambaye anafufua wafu, tumeona mtu ambaye anaambia hata upepo na maji yatulie na yanatulia. Njoo tunene naye ili wakati atakapokuwa mfalme na sisi tuwe karibu na yeye. Na mama yao bila kujua akakuja hata kwa Yesu kumwambia, singetaka waweke watoto hawa wangu mkono wako wa kushoto na mwingine mkono wako wa kuume. Kwa sababu hata kama Yohana alikuwa mpenzi wa Kristo, alikuwa mtu ambaye alikuwa karibu sana na yeye, lakini bado hakuwa anamtambua. Baada ya miaka 3 hakuwa amejua yeye ni nani. Hiyo ndio hatari ambayo tuko nayo siku ya leo kama Wakristo. Na Paulo pole, katika kitabu cha Matendo ya Mitume 17, Biblia inasema ya kwamba alipofika Atheni akakuta ya kwamba wale watu wako na madhabahu na wameyainua na they are servicing that altar, wanaabudia pale, lakini wameandika kwa Mungu ambaye hatujui. Mtu, okay, you are raising an altar for a God that you don't know. You are servicing an altar of a God that you don't have information about. You don't know, but you are servicing. That's how we are in this age. That we have an altar. We are servicing that altar. But unfortunately, we don't know the God of that altar. Tunapeleka mali zetu kwa madhabahu ambayo tumeyainua, lakini bado hatujaelewa Mungu ambaye tunamwabudu, ama Mungu wa madhabahu hayo hatujajua bado. And we are saying that we are servicing the altar and we are Christian. Ole wetu kizazi hichi, kwa sababu wale walikaa na Yesu hawakumjua ni nani. Na hata kama Yesu hangewauliza swali hili, wangeendelea kukaa na yeye, ashikwe, auawe, azikwe, afufuke, apae bila wanafunzi hawa kuelewa ama kujua yeye ni nani. Lakini namshukuru Mungu kwa sababu yeye ni mwaminifu. Biblia inasema ya kwamba wote waliponyamaza, wanafunzi wake 12 waliponyamaza kwa sababu hawakujua ni nani, kuna mmoja ambaye alifunuliwa. Kati ya wanafunzi 12 ni mmoja aitwaye Petro ndiye aliyefunuliwa Kristo ni nani. Na tunaweza kuwa, hii inatuonyesha kwamba tunaweza kuwa na umati mkubwa, tunaweza kuwa na kanisa kubwa, tunaweza kuwa na washirika wengi, lakini ambaye anaelewa Kristo ni nani, ambaye amefunuliwa Kristo ni nani, ni moja kati ya watu 12. Ole wetu siku ya leo. Na Biblia ikatupatia manufaa ambayo Petro, Yesu akinena, angeyapata kwa kufunuliwa. Kwa hivyo manufaa haya yanapatikana, ama mtu ambaye anayapata ni yule ambaye amefunuliwa Kristo ni nani. Kama hujayapata, hujajua ama hujafunuliwa Kristo ni nani, hauwezi kuyapata manufaa haya. Wanafunzi walikuwa 12, lakini Jesus Christ singled out Peter only, na akamwambia ya kwamba heri wewe Simioni mwana wa Yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu, ama juu ya ufunuo huu ambao umefunuliwa, huu ndio nitajenga kanisa langu. Kanisa la Yesu Kristo ambalo sio nyumba, sio nyumba, kanisa sio nyumba. Juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Kama umefunuliwa Kristo ni nani, shetani hawezi kukushinda. Ya pili, nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Ukimjua Kristo ni nani, kuna mambo ambayo hayatakushinda, kuna mambo ambayo hayatakustua, kuna mambo ambayo hayatakutingiza. Katika Danieli 11:32b inasema ya kwamba wale ambao wanamjua Mungu wao watakuwa hodari na watafanya mambo makuu. Wale ambao wanamjua Mungu wao ni wale ambao wanamjua Mungu wao, hao ndio watakuwa hodari na watafanya mambo makuu. Kama basi hamjamjua Kristo ni nani, wewe ambaye hamjajua Kristo ni nani katika maisha yako, aliyekuokoa ni nani, kama bado hamjajua, hamjamtambua, mambo hayo hauwezi kuwa nayo. Faida hizi za Ukristo hauwezi kuwa nazo. Watu wanakuwa wanatishwa na vitu vidogo vidogo kwa sababu hawajajua Kristo ni nani, hawajui Mungu ni nani, wanaenda na maoni ya wengine, na kwa hivyo wakipatwa na kitu kidogo wanatikiswa, hawajajua Kristo ni nani. Danieli kwa sababu alijua Mungu wake ni nani, kuna mambo ambayo haangemstusha ya kwamba ati utauawa, ati utarushwa katika tundu la simba. Mambo madogo madogo hayangeweza kumstusha. Yeye anajua Mungu wake ni nani, alikuwa anamuelewa at a personal level. Si kuambiwa, alikuwa anaambiwa, ama hakuwa anafuata maoni ya wengine ama maneno ambayo alikuwa anaambiwa. Alikuwa na uhusiano wake kibinafsi, yeye na Mungu. Wale ambao wanamjua Mungu wao watakuwa hodari na watafanya mambo makubwa. Ndio haya tunaambiwa, nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litafunguliwa mbinguni, na lolote utakalofunga litakuwa limefungwa. Wale ambao wanamjua Kristo ni nani. Tunamuona Paulo kwa sababu alikuwa anamjua Mungu wake ni nani. Wakati unamjua Mungu wako, sio wewe utasema ati unamjua, ni mambo ambayo unafanya ndiyo yatatuonyesha ya kwamba unajua Mungu wako vizuri at a personal level. Sio kutuambia, ni kuona, tutakuwa tunaona, yatatuonyesha. Kwa hivyo tunaweza kuwa tunayanena na mdomo na maneno tu, lakini ndani ya moyo wetu bado hatujafunuliwa Kristo ni nani. Paulo alipofunuliwa Kristo ni nani, tuka